Safari ya masomo ni safari ndefu, ni sawa na milima na mabonde, lazima upite katika changamoto, na bila kupata sapota kama mimi nilivyopata sapota kwa mama huyu, nisingekuwa napata sapota kwa mama huyu, ningekata tamaa mapema kabisa na ningerudi nyuma, nisingeendelea masomo. Lakini mara nyingi nilipokuwa napitia changamoto, ninaporudi nyumbani, mama ananitia nguvu, ananiambia songa mbele.
Mama, una jambo gani kwa baba na kwa wale ambao wanasoma hasa wakiwa na familia zao?
Kama vile mchungaji alivyoongea, kweli wakati mwingine mtumishi wa Bwana anakata tamaa, maana changamoto ni nyingi. Wakati mwingine hata anakoswa karo, lakini unamtia moyo ili kwamba aweze kusonga mbele. Na wale wanaoendelea na masomo nawapatia hekima kutoka kwa Mungu kwamba Mungu awazidishie, kwa kuwa Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kuendelea na Mungu ndiye anayetupa vitu vyote. Hayo mali ni za Bwana na sisi ni mali ya Bwana. Kwa hiyo wasonge mbele, hatimaye watafaulu na watamaliza kazi hii. Amina.
Amina. Mchungaji, hongera kwa kuhitimu safari yako ya masomo. Unajisikiaje kwa tukio hili?
Najisikia furaha kwamba Mungu amewezesha kufikia angalau hatima ya safari hii ambayo inaonekana kuwa ndefu, na sasa nahisi furaha na amani moyoni.
Amina. Mungu akubariki sana. Una wito gani kwa wanafunzi wanaobaki wanaoendelea na safari yao ya masomo?
Nachoweza kusema ni kwamba naendelea kuwatia moyo, Mungu aendelee kuwasaidia, wasikate tamaa hata panapoonekana kuna magumu. Bwana yu pamoja nasi, watafika hatima na mwisho watamaliza kama nilivyomaliza.
Zote kaa nasi ndani yetu, furaha ya mbinguni. Yesu urehema tupu, safi na kusamehe, mfariji mwenye huzuni, uziondoe machozi. Wahitimu karibuni, nyumbani kwetu ni hapa, Tanzania ni nyumbani, usipate mashakani, furaha ya mbinguni, kaa nasi ndani yetu.
Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki
Afrika,
wabariki
viongozi wake, hekima, umoja na amani.
Wanachokipigania katika maisha yao. Wasiokuwa na kazi katika watahiniwa hawa, basi Mungu awabariki wapate kazi. Ambao hawajaolewa, basi Mungu awabariki wapate waume na wapate watoto. Rabbi zidna warzuqna.
Basi tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, nakushukuru, tunasema asante tena kwa alasiri hii ya leo ambapo imekupendeza watoto wako kama Watanzania tuje pamoja tukafurahi, tukale pamoja, lakini pia tukajifunze pamoja. Zaidi ni shughuli kwa ajili ya rafiki zetu, dada zetu, kaka zetu, baba zetu, ndugu zetu ambao ndio wanamaliza masomo yao katika chuo hiki kikuu cha Bugema. Ukae pamoja nasi katika programu zote za siku hii ya leo, kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha mwisho. Lakini amani katawale na ikae pamoja nasi, lakini zaidi kuwa nasi tena, tunaomba kwa imani kwa Yesu Kristo mwana wako tunaomba na kushukuru. Amen.
Nipende kumkaribisha.
Uganda
We have the president of BUMSA, the Association of Ugandans,
ambaye anaitwa Namugabe Divine.
the one called Namugabe.
Tafadhali, Your Excellency, unaweza ukasimama na kupunga mkono.
Yes, you can stand and wave to the people. Thank you very much.
Huyu ndiye rais wa Waganda wote katika chuo hiki cha Bugema.
That is the president of all Ugandans here, Bugema.
Tunajisikia furaha kuwa pamoja naye.
We are happy to be with you.
Natamani pia hata semesta ijayo tupate rais ambaye ataungana naye.
We'd like also to get the president from Uganda who can also come to be with us, right?
Lakini pia tunaye kiongozi mwingine
Also, we have another leader,
ambaye anaitwa Mumba Salvanis.
the one called Mumba Jarvis.
Huyu ni rais wa BUSASA.
That is the president of BUSASA.
Tafadhali, His Excellency, you can stand up and wave.
Please, you can stand and wave to our people. You are most welcome.
Na pia
And also,
tunaye kiongozi
we also have the leader,
waziri mkuu kutoka serikali ya Tisaba.
the general minister, I can say like that, oh? Prime Minister, asante sana.
Right.
Ukiwa hapa maneno wanatoka, ila huko inakuja. Prime Minister, yes, of South.
Asante sana. Naye si mwingine bali ni Mheshimiwa Baraka.
And is none other than Honorable Baraka Tungaraza.
Simama.
Yes, that is Prime Minister.
Yeah. From Tisaba.
Yeah, from South.
Lakini pia nitumie nafasi hii
I would like also to take this opportunity
kuweza kumleta baba
to welcome our daddy,
ambaye atamkaribisha kiongozi wetu wa juu katika chuo hiki cha Bugema.
the one who will welcome our kiongozi wa juu.
Okay, thank you.
That one,
Yeah, sasa si mwingine
yeah, is none other than
pale baba anaposimama
where our father stands.
huwa tuna tabia ya kuimba wimbo fulani.
Yeah, we always like to sing some kind of a song.
Baba, baba huyo, baba huyo, baba, baba.
Oh, Baba.
Mkono.
And he was waved by the people.
Na akafika mara ya kwanza Kampala mjini tena usiku,
And he reached to Kampala for the first day at night.
akalala ndani ya basi ama akalala stendi,
He slept in the bus, or he slept in the bus terminal.
na asubuhi akatafuta aelekee wapi, hata hana hakika anaenda.
In the morning, he started now looking where he's going when he was not sure.
Amekuwa anakuja mara mbili kwa mwaka, anakwenda anarudi karibu mara nne.
He could come even twice a year, coming and going back.
Anaingia darasani, anasoma, anafanya mitihani, anashinda na kushindwa,
Going to class, going out, doing exams, failing and passing,
anashiriki chakula ambacho hakuzaliwa nacho,
eating the food which he was not born with,
anaishi mazingira ambayo sio ya kweli ya kwao,
living in a strange land,
anaingia kwenye defense. Kwa wale uliokuwa anaingia kwenye defense, macho yote yamekutazama,
going to the defense of the Research all the faces just looking at you.
mpaka dakika ya mwisho unafanya clearance, unapata sahihi zote,
Up to the last day when he's doing the clearance.
na ndio mheshimiwa anakuandikia barua ya completion.
And then our honorable now life writes you a letter that it is complete.
Na siku hiyo haukula chochote, umeshinda na njaa, maana unaisaka hiyo,
And that day you didn't eat anything.
na ndipo unaituma nyumbani soft copy,
It is when now you sent back home with a soft copy.
ndipo unateremka small gate au cafeteria kupata chochote.
Then you just sleep at the small gate or that side so that you can get anything.
Baadaye unajipanga kuja mahafali na kuvaa vizuri kama hivi.
And you also prepare yourself coming for graduation and looking good like this.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
It is the thing that you thank God with.
Kuna wengi walioanza pamoja nao
And most of them who started with them, but they didn't finish.
lakini wakumaliza. Bulletin zikapita, ya pili ikapita,
Bulletin just passed one by one,
na wengine hawana hakika kama watarudi.
and others are not sure that they will come back.
Wengine wakaolewa, wakaoa, wakazaa haraka haraka, wakalisha.
Others got married and the others even produced.
Wengine wamekwama kwa mambo mbalimbali.
Others even got some challenges.
Hata wale waliomaliza wameshindwa kuja leo,
Even others who completed, but they have failed to come today.
wanaulizia tu kwa simu, yamekuwaje mama?
They are just asking by phone that what is happening around there.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
It is something you have to, the president of the government, but he had a lot of things to do.
Tukaja upande wa kanisa, mapresident wa union zetu
We tried also our president, our conference president and the union president,
nao wako kwenye vikao vya mwisho wa mwaka.
but they are in a lot of meetings of the end of the year.
Tukatumwa tuweze kuuliza chama cha wafanya kazi na professionals wote wa Tanzania ATAPE,
Then we tried to ask it from ATAPE.
wakakaa kamati wakapitisha kwamba kiongozi aje.
Then they made the council and they voted.
Pia hatua hii njema kuhitimu, na kwa namna ambavyo umeendelea kumheshimu Mungu na juhudi mlizozitumia katika chuo hiki, imani
Here until you have reached this time to graduate, and for the reverence that you have continued to show unto God,
yetu ni kwamba mtaenda kufanya vizuri huko mnakoenda, na kama wanafunzi tunaobaki hapa ni
our hope is that you will continue to do well. And as students who are going to remain here,
jamii ya Watanzania,
the community or the church of Tanzanian,
hatuna wasiwasi nanyi.
we don't have any worry about you.
Imani yetu ni kwamba mnapoenda Tanzania na maeneo mengine mtakapokuwa,
Our hope is that when you're going back home,
mtasimama na kuwakilisha vyema Watanzania,
you will continue to stand firmly and represent all the Tanzanians.
na juhudi zenu ambazo tumeziona ushirikiano, kumbuka haikuwa kazi rahisi.
It was
Lengo la risala hii ni kukujulisha kuhusu malengo, mafanikio, changamoto, maoni na mapendekezo katika kuboresha hali ya kitaaluma na maisha mengine nje ya taaluma chuoni hapa. Chuo hiki kinatoa kozi mbalimbali ikiwemo ualimu, education, uuguzi, nursing, sayansi ya wanyama, animal science, uandishi wa habari na utangazaji, teknolojia ya habari, elimu ya uungu, theology, masomo ya dini pamoja na zingine nyingi, kwa ngazi ya cheti, diploma, shahada, stashahada na kuendelea. Katika mahafali ya leo kuna jumla ya wahitimu 26, kati yao wanafunzi wa jinsia ya kiume wako 19 na jinsia ya kike wako 7. Ndugu mgeni rasmi, mmoja wa Tanzania wanaosoma Chuo Kikuu cha Bugema nchini Uganda, tunaishi kwa mshikamano, upendo, ushirikiano baina yetu, kwani kupitia hivyo tumeweza kufanikiwa katika mambo mbalimbali ikiwemo kama miongoni wa jumuiya kubwa ya wanafunzi katika chuo chetu, tumekuwa na mfululizo mzuri katika kufanya vizuri katika masomo na uongozi wa juu ya serikali ya wanafunzi, kwani kila mwaka tumekuwa tukipata nafasi kubwa ya kiongozi. Hii inatutia moyo kwa siku moja tunaweza kupata kiongozi wa juu kabisa, rais wa serikali kuu ya wanafunzi. Kuongezea hapo, ndugu mgeni rasmi, ningependa kumtambulisha dada Susan Mpungo ambaye pia ni mhitimu na ameonekana kuwa the best female student Bugema University kwa mwaka 2024. Dada Susan Mpungo ni best student katika department ya business ambaye ana GPA ya 4.7.
Tumefanikiwa kushiriki matukio mbalimbali ya kimichezo ndani na nje ya chuo na tumeendelea kufanya vizuri na kuwa na timu ya mpira tishio sana ndani na nje ya chuo. Tumefanikiwa kuwa na mwendelezo mzuri wa kutangaza nchi yetu kupitia Swahili Club. Tumefanikiwa kuanzisha madarasa ya kufundisha Kiswahili ambayo yamekuwa na matokeo makubwa sana. Pamoja na hayo, tumefanikiwa kushiriki katika siku ya kuonyesha utamaduni wa Afrika. Nasi katika kuonyesha utajiri wa utamaduni wa nchi yetu katika shindano hilo lililokuwa linahusisha nchi 11, Tanzania iliibuka washindi wa pili na kuweka historia.
Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, katika kuendeleza Swahili Club tuna changamoto ya upungufu wa vitendea kazi kama vile vifaa saidizi vya kufundishia na kujifunza, jambo ambalo linafanya jambo hili kuendelea kuwa zito sana. Kwa sasa tunayo kamusi moja tu na vitabu vichache sana ambavyo havikidhi mahitaji katika kutoa huduma hii. Ndugu mgeni rasmi, tunalo tatizo la ukosefu wa vifaa vya asili kama vile mavazi na vitu mbalimbali kwa ajili ya cultural gala, jambo linalohafifisha ushiriki wetu katika kuonyesha tamaduni halisi za nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, tuna upungufu mkubwa wa vifaa vya michezo kama vile jezi, mpira pamoja na sanduku la huduma ya kwanza kwa ajili ya timu yetu ya BUTASA. Ndugu mgeni rasmi, tunakabiliwa na changamoto kubwa ya huduma ya chakula hapa chuoni pamoja na huduma ya saluni. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wa chuo kikuu wapo katika makundi mawili, wanaosoma regular na wanaosoma wakitokea kazini in service. Hivyo kwa upande wa in service, kutokana na ugumu wa ratiba ya masomo, tunatamani kuanzisha huduma ya mgahawa wa chakula pamoja na saluni ya kiume na kike ambazo zitatoa huduma kwa Watanzania na watu wote, lakini pia zitatuongezea kipato kitakachotusaidia kuendesha shughuli za chama. Ndugu mgeni rasmi, tunakutakia kila la heri katika kazi zako za ujenzi wa taifa.
Mugabe,
Anaitwa Divine Namugabe,
President of Nationals in Bugema University.
rais wa watu wa taifa hili hapa Bugema.
I'm so glad and I'm so happy to be part of you people.
Nina furaha sana kuwa pamoja nanyi,
Thanks for the invitation.
lakini pia nipende kushukuru kwa mwaliko.
I don't have much to say, but Uganda sends their regards to you all.
Sina mengi sana kuzungumza, lakini Waganda wenzangu wamenituma niwapatie salamu kwenu nyote
And to our graduates,
na kwa wale wahitimu wote.
we want to thank you for being so for being tolerant, actually,
Tunapenda kuwashukuru kwa kuwa wavumilivu.
and for not giving up.
Thank you very much.
So I'm graduating 2025.
Nitahitimu 2025.
So if I see you all here, I really get that morale that I'll make it.
Nikiwaona hapa ninapata ile morali ya kuhitimu.
So thanks for being an example to us.
Asanteni sana kwa kuwa mfano mzuri kwetu,
And as you go out there,
na mnapokwenda huko nje
know that you've left a great impact to us who've seen you.
fahamuni ya kwamba mmeacha matokeo mazuri sana kwetu. Ule wasifa wao huwezi kuwajua.
So this simple gentleman told me,
Kwa hiyo huyu bwana aliyokuwa anaonekana tu wa kawaida
said he has two bachelors.
akaniambia kwamba ana degree mbili za uzamivu, ana masters, hapo nimesahau kidogo, lakini ana masters mbili, shahada ya uzamivu ya pili hiyo imekuja ya ana shahada ya uzamivu mbili,
He has two masters. He has two PhDs. And he posed the question and tells me
na akanipatia swali akiniambia,
to say, I know you are rushing for a graduation,
ninajua kwamba unatazamia kwa ajili ya mahafali,
but mostly they are graduating as bachelors.
lakini wengi wanakuwa wanahitimu katika ile shahada ya kwanza.
But I want to tell you that this graduation is just a jumping castle to the thing.
Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba hii hatua ni ndogo sana, au ni hatua ya kwanza ya kuruka.
Says there is much competition rather than the four corner competition that we have in our lecture.
Kuna Mashindano makubwa sana yako mbeleni kuliko haya ambayo unayaona sasa,
Because the place where you are going, there are no boundaries and there are no limitations.
kwa sababu mahali ambako unakwenda hakuna mipaka wala hakuna sehemu fulani za kusema kwamba hapa ndipo mwisho.
No one cares your progress, but everyone cares for your success.
Hakuna yote ambaye anayejali hatua zako unazopitia isipokuwa anajali zile hatua ambayo unakuwa umefikia.
Baraka Tungaraza
My name is Baraka Tungalaza,
na ni waziri mkuu wa TSAU,
the Prime Minister of the South,
na hii ni jumuiya ya wanafunzi wa Tanzania wanaosoma hapa Uganda.
and this is a community of Tanzanians who are studying here in Uganda.
Tumebarikiwa kuwa na kiongozi mwingine ni makamu wa rais pia wa TSAU ambaye anasoma hapa na anasoma nesi,
We are also blessed to have our Vice President who come from BUGEMA here doing nursing.
lakini pia tuna naibu waziri wa habari ambaye pia anasoma hapa BUGEMA na anatoka pia TSAU.
We do also have a Deputy of Communication who comes from BUGEMA here.
Na nimepatiwa fursa au mimi ni muda mchache wa kusema kitu, nami nitasema jambo.
I've been given a few minutes just to say something, and I'll be very brief.
Binafsi tangia nianze kuwa na akili,
Actually, ever since I started having understanding,
nilikuja kuamini ya kwamba, nilikuja kuelewa kwamba maisha yanabadilika.
I came to realize that life changes.
Yaani sote hapa tulipo ni mashahidi ya kwamba miaka 5 nyuma
We are all here witness that 5 years back, we weren't the way we are.
hatukuwa hivi tulipo, lakini pia miaka 5 ijayo hatutokuwa hivi tulipo.
But again, 5 years from now, we won't be the same as we are today.
Ni kweli mengine ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu,
I understand that some are because of the mighty of God,
lakini mengi ni kwa sababu ya chaguzi. Yaani vile ambavyo utakuwa miaka 5, miaka 3 kutokea leo ni chaguzi utakazofanya leo.
but a lot of it is because of the decision and choices that we will be making.
Mmevaa hayo majoho kwa sababu ulifanya chaguzi njema na ndio maana mmevaa.
You are in those down because of the choices and the decision that we've been making.
Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kuelewa kwamba hakuna nyakati zinazodumu.
So we have to understand that there is no permanent situation in life.
Kwa lugha nyingine pia tujifunze kuwatendea wengine kwa nidhamu na kwa uelewa mzuri, maana na maisha yanabadilika muda wote.
In other words, we should learn to treat.
Amewapongeza sana wahitimu
But he has congratulated the graduates,
na pia ameendelea kuwashukuru kwa umoja wenu anapoendelea kujifunza habari za Watanzania.
but also he has thanked you for your unit as he's still learning the things from Tanzania. They are very stubborn,
Sio kwamba watu wenye akili wanakuwa tofauti na watu.
and those intelligent people are always stubborn.
Lakini shukuru kutuwakilisha.
But I would like also to thank her for presenting us. But you can take a photo. This is our opportunity.
Najua watu hawaelewi, lakini huwa nakuwa na wivu wa Watanzania.
Yes, and you know some people are jealous of Tanzanians.
Niko na wivu na Watanzania.
I'm jealous of Tanzania.
Mnapofanya vizuri najisikia.
Yes, when you do something good, I feel bad.
Mnapotaka
Wanapokuwa wanafanya vizuri.
na wanaposema vizuri najisikia vizuri.
And when they are spoken in good words, I feel good.
Kwa hiyo endeleeni kuwa na mabalozi wazuri wa Tanzania,
So just continue to have good ambassadors from Tanzania,
hasa kwa wale wanaobaki,
especially for those who are remaining.
na mwaka kesho asikosekane mwingine tena atakayepatikana na
And the next year, I should not miss someone like Susan.
Nimewapa challenge, changamoto hapa
I'm giving you a challenge
ya kwamba na nyie mfanye hivyo.
so that you can do the same.
Lakini niseme ya kwamba
But I would like also to say that
kwa wale ambao wamejitokeza kwa uongozi wa TSAU na kwa BUSA
those who have been appointed as leaders of TSAU and also BUSA,
pia hiyo inatuinua.
also that one raise us up.
Katika risala mmesema kwamba mnatamani kuwa na siku moja muwe na president wa BUSA,
In your speech from the graduates, you'd like that to have one day a president of BUSA from Tanzania.
lakini hiyo itakuwa ni kurudia historia. Alikuwepo president aliyekuwa anaitwa Alifayo.
But that will be just repeating the history, because there was one Tanzanian president, there was one president from.
Basi inapendeza anapokuwepo president kutoka Tanzania.
But it is also good to have a president from
Na najua anapojitokeza basi mnapata sapoti kwa wengine,
And I know that when he comes, he'll get some support from others.
na nataka muwe marafiki na watu wa kule kusini na pia Waganda
And I would like to have a friendship with people from southern part of Africa and also from Uganda
na sehemu nyingine, ili anaposimama mpinzani, mkiwachukua Waganda wote wa South Africa wote,
and other places, so that when you get some opposition, when you get all Ugandans, you get also the part of Africa's students, you'll have to win.
lazima mtapita.
Representative in Culture Gala and football, thank you very much.
Mpira wa miguu tunashukuru sana. Endeleeni kuwa vielelezo, kuwa mfano kwa mambo mengi,
Continue to be good representatives and good things, good examples, and also I would like to emphasize in good conduct,
lakini tunasisitiza katika swala la tabia nzuri, mwenendo mzuri na pia jitihada katika masomo.
but also hard working in your studies.
Najua hamko nyuma, lakini nataka mjitokeze kule mbele zaidi.
I know that you are not behind, but I want you to be at the front line.
Changamoto zilizojitokea zilizotajwa katika risala
Challenges which have been mentioned in our speech, they are a lot, but most of them need money.
ziko nyingi na nyingi zinahitaji pesa. Sasa bahati mbaya mnakamua ng'ombe ambaye ameshakauka maziwa,
But unfortunately now, you want the money from a person who doesn't have the money.
lakini unapokuwa na kundi kubwa la vijana wanaokufuata,
But when you know that you have young people who are following you,
najua kwamba hakuna litakaloharibika.
I know that kanuni mzee mzee kupiga lapa ya mzee kanuni, kutembea sana.
Kusema kupiga lapa,
Okay, you can walk.
unaweza kupiga lapa miaka miwili mitatu hujapata kazi,
You can walk unemployed for 2 years.
na ndivyo ilivyo.
That is how it is.
Tunachokisema, nenda kajitolee,
What we are speaking. Go and just do without even the money.
nenda kajitolee.
Yeah, just go and volunteer.
Wakikupatia sabuni sawa,
Whatever they will give you, it's okay.
wasipokupatia
If they don't give you, it's okay.
sema alhamdulillah.
Just say that, thank you, God.
Lakini pia muwe wabunifu.
But also, just be creative.
Ardhi ya Tanzania haijachoka
That you have to know that the place of Tanzania is not tired.
na ardhi ya Tanzania bado haijapanda ghali.
But also you have to know the land, yeah, right?
Mimi haijawa ya ghali.
Yeah, it is not expensive.
Mimi nilienda kule siku moja nikasema nazunguka zunguka, nikakuta mikesi ekari 7 nikachukua,
I went there in Tanzania just going around, then I found just some acres, then I took.
na ekari moja ilikuwa shilingi 500,000 tu, hiyo huwezi kushindwa.
And one acre, it was just 500, which 500,000, which you cannot even fail to get it.
Kuwa mbunifu, anza kufuga vimbuzi vile vya kuzaazaa pacha au triplet,
Just be creative. Yes, you try to do agriculture and yes.
Utajistukia ya kwamba baada ya mwaka mmoja
You may find yourself that in 1 year or 2 years, you are rich.
Mungu akikuhulukia akakupatia kazi basi.
And when God blesses you, gives you a job, just thank Him.
Lakini zaidi sana nawapenda kuambia kwamba
But most of all, I would like to tell you,
uwe ni pastor usiwe ni pastor,
if you're a pastor or you're not a pastor,
kazi moja ambayo tunatakiwa kuifanya kama shukrani ya Mungu kukupitisha mahali hapa
one work we are supposed to do as thanksgiving of how God has brought you,
ni kuondoka na kwenda.
it is leaving and going.
It is time to go.
Ni wakati wa kwenda.
Yesu anarudi,
Jesus is coming.
jiwekeni tayari,
Be ready.
waambieni wengine Yesu anakuja,
Tell them that Jesus is coming.
na kwa kazi yako na kazi ya Roho Mtakatifu
And for your work and for the work of the Holy Spirit,
najua wengi wataitwa kwa ajili ya wokovu.
I know that most of people will be called for salvation.
Neema ya Yesu iwafunike mnapoenda,
May the grace of our Lord Jesus cover you where you are going.
muwe na safari njema
Have a safe journey, and God bless you.
na Mungu awabariki.
Basi watatuongoza katika kukata keki, na keki ikishakatwa basi utakwenda kuikuta kule kwa chakula.
They will cut the cake.
Wakati huo basi niwaombe watu wanaojiandaa kwa ajili ya zoezi la kugawa vyeti, naomba pia wajiandae.
Okay. Keki imeandikwa kwanza, kabla mjakata kwanza. Ninaomba wale watu wa picha wale wapige keki picha. Hebu sogeni hapa nyinyi ambao mna kamera nzuri na simu nzuri. Keki inabidi ipigwe picha.
Keki yetu hii nitapenda nimpatie nafasi mgeni rasmi aweze kusoma ni maneno gani ambayo yameandikwa kwenye hii keki.
Imeandikwa BUTASA 2023. Ni nini?
Hiyo. Huyu intelligent. Wow. Mnapiga makofi jamani. Picha imeshapigwa. Ninashukuru basi mtashika hapo, tutahesabu iweni juu. Tuna nani kwa mbwembwe. Ninaanza kuanzia 5 mpaka 1 ndipo mtakapokata. Ninaomba twende pamoja jamani. 5, twende pamoja. 5, 4, 3, 2, 1. Piga makofi, piga makofi tafadhali. Na namna hiyo, asanteni sana kwa kutukatia keki. Asante sana.
Asante sana. Basi watu wa keki tafadhali, wapendwa wetu ambao wamefika pamoja nasi, tafadhali karibu katibu. Yeah, naelekezwa hapa.
Kuna wakati ukinyamaza unakosa baraka. Bwana Yesu anataka useme ili atatue shida zako. Mimi sitaki tena mimi kunyamaza,
Tasema yote kwako Yesu wangu, lala mimi ndiyo hata moyo wangu leo. Siwezi.
Afuatwe na Stanislaus Marija. Susan Mkumbo, Susan
Mengi mazuri tumeyaona, umetenda.
Musa C. Kerongo atafuata baada ya Susan.
Ulitamka vitu vikawa, neno tunatosha. Ukisema umetenda.
Baada ya huyo atafuata Samson J. Bunzari. Samson J. Bunzari. Baada ya Samson Bunzari, tafadhali. Joyce Okoye Yada. Joyce atafuata mara baada ya, unaweza ukasogea Joyce. Joyce. Esther Robert Kusekwa, Queen Esther atafuata mara baada ya, kama yupo nasi Thomas Bihene atafuata, au kama kuna mwakilishi tafadhali. Thomas Bihene. Stephen J. Gola. Kuna watu wanasikitika sana kuondoka kwa Gola. Anafuata Godwin F. Malata. Godwin. Asante. David Zilai. Mlete Senior Reward J. Mbaga.
Anafuatwa na senior mwingine Frank M. Makene. Kijana senior mwingine kufuata Tumaini J. Kalabaka. Kufuata senior mwingine Mafuru Majula. Atafuata Junior Jovian Kiabega. Jovian Kiabega. Atafuata Furaha Ali Luhambati. Luhambati. Rehema Mok. Amos atafuata Amos Kaijaga. Senior.